Yes, karibu sana tuweze kuendelea na simulizi yetu ya Mwali Kinenyu sehemu ya 3. Nikashtuka mume wangu kusema maneno yale. Nikajiambia tayari ameshapata taarifa za kuathirika kwangu. Nikaamua kunyamaza, sababu nilijua nisingeweza kumwambia chochote akanielewa. Nikakaa kimya bila kujibu chochote. Nikapiga hatua nikaingia ndani. Moja kwa moja nikaelekea chumbani kwangu. Nilipoingia nikakaa kitandani. Nikajiuliza nifanye nini? Nichukue kila kilicho changu nitoke mule ndani? Nikajiuliza hata nikifanya hivyo nitaenda wapi? Nikajiambia nimueleze ukweli mume wangu kuhusu taarifa za kuathirika kwangu au nifanye nini? Nikajiambia mume wangu ameshapoteza imani na mimi kwa 100% na simlaumu kwa hilo. Hata mimi ningekuwa yeye ningekuwa hivyo. Nikajiuliza sasa nafanya nini? Wakati naendelea kujiuliza bila kupata majibu, mlango wa chumba changu ukafunguliwa. Akaingia mume wangu, akaniambia, mbona umekaa tu? Kindu, fanya utoke nyumbani kwangu. Ndio maana nimekwambia chukua chochote unachokiona ni chako, kisha ondoka. Niachie roho yangu. Ulifanikiwa sana kuuficha umalaya wako. Bila mke wa bosi wako nisingeweza kujua kama una sura ya chui ambayo umeificha kwa sura yako ya paka unayoidhihirisha nje. Mume wangu akaanza kulia huku akisema, katika kitu ambacho sitaacha kumshukuru Mungu ni kunifanya niujue ukweli kuhusu wewe, lakini kingine ni miujiza wake wa kunifanya nisipate maambukizi ya virusi vya ukimwi, japo niliishi na wewe kama mke na mume kwa muda wote huo. Kindu, naomba uende. Kuendelea kukaa mbele ya macho yangu ni kunishawishi kulipa kisasi kwa huu ukatili wa kihisia ulionifanyia. Nikamwambia mume wangu, mke wa bosi wangu amefanikiwa kuiharibu ndoa yangu tena kiuwepesi sana, lakini bado hajaweza. Naamini bado nipo katika njia sahihi ya kuitetea ndoa yangu. Miongoni mwa mafunzo makubwa sana anayopewa mwali katika kabila la Wasonu ni namna ya kumstarehesha mume. Si kila mwanamume, bali ni mume. Na ndiyo maana hujawahi kusikia kuhusu Mwali Kinenyu kwa miaka yote hiyo ulioishi na mwanamke wa Kisonu. Mume wangu, nitaipigania ndoa yangu, nitaipigania mpaka naingia kaburini, sababu ndoa yangu ni haki yangu, ni haki niliyopewa na Mungu Baba. Mume wangu akaniambia, bado hujakata tamaa ya kuendelea kuniongopea, bado unaendelea kuniletea ubunifu wa maneno mazuri kama kawaida yako, ili tu urubuni moyo wangu kama ulivyozoea kufanya miaka yote hiyo. Kindu, mimi sio mume wako tena, na ninashukuru Mungu kwa kunidhihirishia yote. Naomba utoke ndani kwangu, toka. Roho yangu ikawa inaniuma sana kusikia maneno aliyokuwa akiongea mume wangu, lakini hali aliyokuwa nayo pia wakati anazungumza maneno yale. Nikajiambia haya yote yamesababishwa na mke wa bosi wangu ambaye naye alifanya hivyo kuitetea ndoa yake. Nikajiuliza nifanye nini, lakini sikupata jibu. Mume wangu akawa amenisimamia pale pale, anaendelea kuniambia nikusanye kilicho changu nitoke nyumbani kwake. Hawezi kuishi na muathirika asipoachana na mimi kwa yote niliyomfanyia. Nataka aachane na mimi kwa kosa gani tena? Basi nikaona kuendelea kukaa pale huku mume wangu akiwa anaongea yale maneno kutaniumiza zaidi. Nikajiambia acha nitoke, acha niende sehemu nikakae kwa muda, wakati najipanga ni jinsi gani nitarudisha imani ya mume wangu kwangu ili niweze kuiokoa ndoa yangu. Nikainuka kutoka pale kitandani nilipokuwa nimekaa, huku ninatokwa na machozi ya uchungu. Nikachukua nguo kadhaa kwenye kabati langu la nguo, kisha nikachukua na vipodozi vyote vilivyokuwa kwenye dressing table. Nikachukua viatu pea tatu tu. Vile vitu vyote nikaviweka kwenye begi, nikawa napiga hatua kuondoka. Nilipokaribia mlango, mume wangu akaniita, Kindu. Nikasimama bila kugeuka nyuma kumtazama. Niliposimama akaniambia, hivi vitu vyako vingine unavyoviacha unamwachia nani? Nimekwambia chukua kila kilicho chako, sitaki kuona kitu chochote kitakachonipa kumbukumbu zako mbovu. Nikamwambia nitakuja kuchukua vyote vilivyobaki kesho. Baada ya kusema maneno yale, nikapiga hatua nikaondoka. Nilipotoka nikaingia kwenye ile RAV4 niliyohongwa na tajiri wa Kisonu, nikaiwasha kisha nikaondoka.
Nilipotoka moja kwa moja nikaelekea hotelini, kwenye hoteli kubwa sana ya kifahari, lengo likiwa ni kwenda kupumzisha kichwa, huku nikiendelea kutafakari namna sahihi ya kurudisha imani ya mume wangu ili kuokoa ndoa yangu. Nilipofika hotelini nikafanya malipo, nikapelekwa kwenye chumba. Nikaingia ndani ya kile chumba, nikajilaza kitandani. Nikajiambia natakiwa nihakikishe narudisha imani ya mume wangu. Nikajiuliza nairudishaje? Nikawa sina jibu. Nikakaa kimya huku nikiangalia urembo mzuri wenye nakshi za rangi za dhahabu ulio kwenye ceiling board ya kile chumba cha kifahari, huku nikitafakari nini cha kufanya. Nikatafakari kwa muda kidogo, nikatoa simu yangu mfukoni, nikamtumia message mke wa bosi wangu, nikamwambia nina mazungumzo na wewe kesho saa 7 mchana La Gebs Hotel. Usipokuja nitakachokifanya tusilaumiane. Nikajiambia kwa kuwa mke wa bosi wangu ndiye aliyesababisha yote haya, yeye ndiye anatakiwa ayaweke sawa kama yalivyokuwa. Basi nikawa nimeendelea kujilaza pale kitandani, huku nikijiambia ndoa yangu ni haki yangu, nitairudisha katika amani tu. Basi nikapitiwa na usingizi pale nilipokuwa nimejilaza. Ulikuwa usingizi mzito kidogo. Nikaja kushtuka baada ya kama dakika 45 hivi. Niliposhtuka nikakuta simu yangu ina message 4 na missed calls 5. Kuangalia missed calls zote 5 zilikuwa ni za dada yangu mkubwa. Kuangalia message ya kwanza ilikuwa ni message ya taarifa kutoka bank iliyokuwa ikinitaarifu kuwa imewekwa milioni 10 kwenye akaunti yangu. Nikatikisa kichwa kusikitika, nikajiambia huyu mwanaume kweli kichwa chake kibovu, ameniwekea kweli milioni 10 nyingine. Nikafungua message ya pili, ilikuwa ikitoka kwa Hamza, ilikuwa ikisomeka, nitaendelea kukuwekea milioni 10 kila baada ya siku 4. Tafadhali niruhusu nionje ladha ya mwali Kinenyu ili ufurahi zaidi. Nikafungua message ya tatu, ilikuwa ni kutoka kwa dada yangu mkubwa, ilikuwa ikisomeka, imekuwaje umefukuzwa na mumeo na ukakubali kuondoka? Nilikwambia umechagua njia ngumu sana kutatua tatizo. Ona sasa, unadhani mumeo atakuamini? Nikamjibu dada yangu kwa message iliyokuwa ikisomeka, dada usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Message ya nne na ya mwisho ilikuwa ni kutoka kwa mke wa bosi wangu, ilikuwa ikisomeka, usijali, nitafika ndani ya huo muda mdogo wangu. Nikatabasamu, nikajiambia amekuwa mpole sana, nitahakikisha namtumia inavyostahili ili kuirudisha ndoa yangu katika hali iliyokuwa. Basi nikaamua niagize chakula na kinywaji ili nijitoe stress. Nikala chakula kizuri sana, kisha nikawa na kunywa wine huku nikitafakari mbinu nitakazotumia kumtumia mke wa bosi wangu kuirudisha ndoa yangu katika hali yake. Basi nikanywa kanywa wine mpaka usiku mkali, kisha nikajimwagia maji nikalala. Siku iliyofuata nikachelewa kuamka sababu ya uchovu wa kuchelewa kulala siku iliyopita. Niliamka majira ya saa 5 asubuhi. Nikaoga, nikaagiza kifungua kinywa, nikanywa. Kisha nikawa nimekaa naisubiri saa 7 mchana ifike ili nikutane na mke wa bosi wangu. Kweli dakika hazigandi, saa 7 mchana ikafika. Mke wa bosi wangu akafika pale hotelini, akanipigia simu ya kunijuza kuwa amefika pale hotelini. Nikamjulisha kuwa aombe aletwe chumba namba 12C. Kweli akafanya hivyo, akaletwa chumbani kwangu. Alipoingia alikuwa na uso haya sana, hakuweza hata kuniangalia machoni. Nikamkaribisha, nikamwambia karibu sana, haya ni makazi yangu mapya, naamini yatakuwa ni makazi yangu kwa muda kidogo. Nikamwambia nimekuita, kuna mambo nataka kuzungumza na wewe. Yule mama akasema nakusikiliza mdogo wangu. Nikatoa simu, nikamwambia nimefanya kazi na mumeo kwa miaka 6. Ukweli ni kwamba hakuna hata siku moja ambayo alishawahi kunikosea heshima, hata kunionyesha tu kuwa amenimezea mate. Hakuwahi kwa namna yoyote ile. Nilimheshimu sana kama kaka yangu. Mimi nilikuwa nikijijua kama ni Mwali Kinenyu, na nilikuwa najua pia thamani ya Mwali Kinenyu kwa mwanaume yoyote yule wa Kisonu, akiwemo bosi wangu pia. Lakini niliendelea kuitunza siri yangu ya umwali Kinenyu bila kuisema kwa mtu yoyote yule, hata mume wangu wa ndoa. Ningeweza kuutumia umwali Kinenyu kama silaha ya kutaka kumteka akili bosi wangu, lakini niliilinda ndoa yangu na ndoa ya bosi wangu. Kilichotokea pale ofisini mpaka kijiti changu cha Kinenyu kuanguka, nilijua ni kitu cha kawaida tu, na nilijua ningemshtua bosi wangu, lakini kwa jinsi tulivyoheshimiana asingeweza kunisumbua, au hata kama angefanya hivyo ningeweza kumdhibiti. Ulinishangaza sana ulichokuja kukifanya kwenye group la Wasonu. Najua ilikuwa ni sababu ya wivu kwa mumeo, lakini ndio imekuwa sababu ya mimi kupoteza kazi, kupoteza uhuru wa umwali Kinenyu wangu, na hatimaye kupoteza ndoa yangu. Ukaona haitoshi, ukamtafuta mume wangu, ukamweleza mambo mengi sana ya uongo ambayo hukuwa na uhakika nayo. Dada, umenikosea sana, umenikosea mno. Nimekaa na mumeo kwa miaka 6 kama katibu wake binafsi, na nikakuheshimu mwanamke mwenzangu, nikakulindia ndoa yako. Wewe shuku ya siku moja tu umeshindwa kuniheshimu, kunivumilia na kulinda utu wangu na ndoa yangu. Sasa ona, mimi ni mgonjwa wa virusi vya ukimwi. Wanaume wote wa Kisonu wananitaka, lakini bado nimeendelea kuheshimu wanawake wenzangu ambao najua mmeolewa na hawa wanaume wa Kisonu. Nimeamua kuzilinda ndoa zenu kwa pesa na vishawishi vinavyotumiwa na waume zenu kunishawishi nitembee nao. Ningekuwa nimeshamalizana nao, lakini nilifikiria matokeo kabla sijafanya jambo ambalo wewe hukulifikiria. Nikamwambia ona, nikachukua simu yangu nikamwandikia message bosi wangu, nikamwambia umeona cheti changu cha kuathirika, kama utakuwa radhi kutumia kinga, njoo uonje ladha ya Mwali Kinenyu. Kisha nikaituma ile message kwa bosi wangu. Baada ya sekunde kadhaa, bosi wangu akajibu message iliyokuwa ikisomeka, nielekeze ulipo, upo wapi au tukutane wapi? Mke wa bosi wangu akaanza kulia kwa uchungu. Nikamwambia umeona, akija swala la kutumia kinga lipo mikononi mwangu. Nikimvulia nguo nikamwambia kinga zinaniumiza, unadhani ataondoka? Ataondoka aache kuonja ladha ya Mwali Kinenyu? Mke wa bosi wangu akawa hana cha kujibu, akawa anaendelea kutokwa na machozi. Nikamwambia sasa nimekuita hapa, nataka unisaidie kitu. Kwa shauku akaniuliza kitu gani? Nikamwambia nataka unisaidie kurudisha imani ya mume wangu kwangu, lakini kazi hii nataka uifanye kwa awamu mbili, sababu si kazi nyepesi. Akaniambia mdogo wangu, sio nikusaidie, natakiwa nisafishe nilipochafua, ni wajibu wangu kuhakikisha nafanya hivyo. Nikamwambia nafurahi kama umelielewa hilo. Kabla sijaendelea kusema chochote, ghafla ikaingia message. Kuiangalia ilikuwa ni message kutoka kwa bosi wangu. Ilikuwa ikisomeka, mbona husemi tunakutania wapi? Nikatikisa kichwa kusikitika, lakini sikumuonyesha mkewe. Nikanyamaza. Nikamgeukia mkewe nikamwambia nataka uitishe kikao na wanawake wote wa Kisonu wanaoishi hapa jijini. Kikao nataka ukiitishe kwenye hii hoteli. Gharama za kufanya hivyo nitalipa mimi. Kuna jambo nataka nizungumze nao. Jambo la pili litakuja baada ya kumaliza hili jambo la kwanza. Akaniuliza unataka iwe lini? Nikamwambia utaangalia kwa uzoefu wako ni siku gani tutawapata wote bila kukosekana mtu, au kama watakosekana basi wawe wachache sana. Nitahitaji na wanawake wote walioolewa na wanaume wa Kisonu ambao sio Wasonu, ningependa nao wahudhurie. Akaniambia sawa, hilo halina shida, ninaweza kulifanya. Nadhani Jumamosi itakuwa ni siku nzuri zaidi, Jumamosi jioni kuanzia saa 9 alasiri. Nikamwambia sawa, hakikisha unafanya hivyo. Akaniambia usijali, nitafanya hivyo. Kisha akaniambia ananishukuru sana kwa ubinadamu wangu, sababu kwa alichonifanyia angekuwa ni mwanamke mwingine angeshatembea na mume wake ili tu kumkomesha. Nikamwambia asijali, mimi ni Mwali Kinenyu, siwezi kufanya hivyo. Basi nikaagana na yule mke wa bosi wangu, na makubaliano yakawa anakwenda kufanya mipango ya kuitisha mkutano wa wanawake wote wa Kisonu na wanawake walioolewa na wanaume wa Kisonu, lakini pia anakwenda kufanya hamasa ili kuhakikisha wote wanahudhuria. Mke wa bosi wangu akaondoka, mimi nikabaki peke yangu mule chumbani. Nikawa nimekaa tu mpaka ikafika jioni. Ilipofika jioni nikafungua pazia, nikawa nimesimama dirishani nachungulia mandhari ya jiji yanavyoonekana kwa uzuri ukiwa ndani ya kile chumba cha hoteli. Yote ikiwa ni kujifariji, kujitoa katika stress na kutafakari namna gani mipango yangu ya kuhakikisha ndoa yangu inarudi katika hali yake itafanikiwa. Wakati nimesimama pale dirishani, ghafla nikasikia simu yangu inaita. Kwenda kuiangalia ilikuwa ni yule tajiri wa Kisonu aliyeninunulia RAV4. Nikajiuliza nipokee au niiache. Nikajiambia ngoja nipokee, lakini inabidi nirekodi mazungumzo yetu. Basi nikapokea simu, nikaweka sikioni. Akaniambia upo wapi? Nikamwambia nipo. Una shida gani? Akaniambia nimeiona gari niliyokununulia hapa la Gibbs Hotel. Nikamwambia nipo nalo mimi. Una shida nalo? Akaniambia nina shida na wewe. Nikamwambia mimi shida gani? Hivi pamoja na mimi kuamua kuweka ukweli hali yangu ya kiafya kila mtu aijue, bado tu huna uoga? Akaniambia sikiliza, ukimwi unaua maskini. Matajiri kama sisi ukimwi hautusumbui. Jipange. Ukinipa nikaonja ladha na baraka za Mwali Kinenyu, nitakupa tiba ya huo ukimwi wako. Nikamwambia kweli? Akanijibu ukimwi ni ugonjwa wa maskini, wewe nipe ninachotaka nikushangaze. Nikamwambia nitakutafuta. Akasema muda wowote. Nikamwambia okay. Basi nikakata simu. Maisha yangu yakawa ni pale hotelini, huku nikiendelea kusubiri Jumamosi ifike ili niweze kukutana na wanawake wa Kisonu wanaoishi jijini, lakini pia wanawake wote walioolewa na wanaume wa Kisonu. Kichwani nikawa naendelea kupanga mikakati yangu ya kuhakikisha narudisha imani ya mume wangu kwangu, lakini pia nairudisha amani ya ndoa yangu, huku nikisimamia itikadi yangu ya ndoa ni haki yangu niliyopewa na Mungu, hakuna wa kunipokonya. Basi siku zikaenda, ikabaki siku moja tu kufika Jumamosi. Yani ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ilikuwa asubuhi. Nikaamka asubuhi na mapema sana, sababu usingizi wangu uliwahi kukata. Nikatoka nje ya chumba, nikashuka, nikawa natembea tembea kwenye garden nzuri sana za ile hotel. Nikatembea mule garden kwa takriban dakika 30. Kisha nikajiambia acha tu nirudi chumbani kwangu. Wakati natoka garden natembea kuelekea chumbani kwangu, ghafla nikasikia sauti ikisema Mwali Kinenyu. Kwa mshtuko nikageuka. Kugeuka nikashtuka kumuona Hamza, yule mwanaume wa Kisonu mwenye virusi vya ukimwi aliyeniwekea milioni 10 10 kwenye akaunti yangu ya benki. Nilipogeuka akaniambia, ningejua upo hapa nisingethibitisha kuhudhuria hichi kikao ninachokwenda kuhudhuria. Ningefanya ninavyoweza niwe na wewe kwa gharama yoyote ile. Mimi nikabaki kimya, sikumjibu chochote. Kisha nikapiga hatua, nikamwacha akiwa amesimama peke yake Naongea mwenyewe. Nikaondoka nikaelekea zangu chumbani. Nikaingia chumbani kwangu nikawa nimekaa kwenye kochi. Nikatoa simu yangu kwa ajili ya kuangalia kuna taarifa gani asubuhi ile. Ile kutoa simu tu ikaingia message kutoka kwa Hamza. Ilikuwa ni message inayosomeka, wewe rukaruka tu, lakini nitakupata kwa gharama yoyote. Baada ya kuisoma message ile, nikatikisa kichwa kusikitika. Kisha nikaendelea na ratiba zangu nyingine. Ilipofika mchana, nikapokea simu kutoka kwa mke wa bosi wangu. Akaniambia kila kitu kiko sawa. Ni takriban wanawake wote wa Kisonu wanaoishi jijini wamethibitisha kushiriki. Akaniambia kikubwa ni kuhakikisha eneo tulilopanga kufanyia mkutano linaweza kuingia idadi kubwa ya watu. Nikamuuliza, unavyoona tunatarajia kuwa na watu wangapi? Akaniambia kuanzia 500 kuendelea. Nikashtuka, sikutarajia kama mwitikio unaweza kuwa mkubwa kiasi hicho. Nikamwambia okay, sawa, haina shida, yote hayo tutayaweka sawa. Akasema sawa. Basi baada ya taarifa ile, nikatoka nikaelekea kwenye ofisi ya hoteli. Nikaweka sawa mipango yangu yote ya ukumbi wa kupokea watu 500, vinywaji na chakula. Lakini pia nikaomba msaada wa kuitiwa waandishi wa habari wa vyombo vyote vikubwa pale jijini. Sikuwa na shida sababu nilikuwa bado nina pesa nyingi nilizopewa na wanaume wa Kisonu waliokuwa wakinishawishi kwa pesa zao ili waionje ladha yangu mimi Mwali Kinenyu. Basi nikawa nina furaha sana sababu nilikuwa nikiamini kuwa Jumamosi ambayo ilikuwa ni siku inayofuata itakuwa ni siku nzuri sana kwangu, siku itakayonisaidia kurudisha imani ya mume wangu na amani ya ndoa yangu. Nikachukua simu yangu nikaandika message, halafu nikaituma ile message kwa kila mwanaume wa Kisonu aliyewahi kunitafuta kwenye simu akinitaka. Baada ya kufanya vile, nikalala. Nikalala nikiwa na furaha kiasi, huku nikiwa nina hamu sana ya kukutana na wanawake wa Kisonu pamoja na wake za wanaume wa Kisonu wanaoishi jijini. Basi pakakucha, Jumamosi ikafika, muda wa kwenda kwenye kikao ukafika. Uzuri ni kwamba wanawake wote wa Kisonu waliitwa kwenye ule mkutano, lakini hawakuambiwa kama ule mkutano uliitishwa na mimi, na wote hawakuwa wakijua unahusu nini. Nilipoingia ndani ya ule ukumbi, sikuamini kuona ukumbi ukiwa umejaa wanawake wa Kisonu. Kila mwanamke wa Kisonu niliyemjua jijini alikuwepo. Waandishi wa habari walikuwa wameshafika na kamera zao. Wanawake wengi waliponiona ndani ya ukumbi ule walikuwa wakiniangalia kwa dharau, huku wengine wakionyeshana kwa vidole, huku wakicheka kwa kebehi. Mke wa bosi wangu aliponiona nimeshaingia pale ukumbini, akachukua kipaza sauti, akaenda mbele, akawaambia wageni wote kwa Kisonu, jamani, karibuni sana. Leo ni siku ya kumbukumbu kwetu wanawake wa Kisonu. Tangu uanzishwe umoja wa Wasonu hapa jijini, hatujawahi kufanya kitu kama hichi. Niwashukuru sana kwa mwitikio mkubwa mliouonyesha, na niwaombe mjipigie makofi na vigelegele. Basi ukumbi mzima ukapiga makofi na vigelegele. Mke wa bosi wangu akasema, safi sana. Sasa kwa sasa ningependa kutoa nafasi kwa aliyetoa wazo hili la kuwaita wanawake wote wa Kisonu na wanawake walioolewa na wanaume wa Kisonu hapa katika huu ukumbi leo hii. Na kwa kifupi, yeye ndiye aliyeiandaa shughuli hii, si mwingine ni ndugu yetu Kindu. Watu wote wakapigwa na butwaa. Mimi tayari nilikuwa nimeshasogea karibu na pale mbele, hivyo nikapiga hatua chache sana, nikamsogelea mke wa bosi wangu, nikachukua kipaza sauti, nikageukia watu kwa mbali, nikamwona dada yangu mkubwa na dada zangu wengine watoto wa shangazi na wajomba zangu. Nikasalimia watu wote kwa Kisonu. Kisha nikasema nitaomba niongee Kiswahili ili nieleweke na watu wote. Nafahamu tupo wanawake wote wa Kisonu tunaoishi jijini, lakini nafahamu wapo pia wifi zetu wanawake wa makabila mengine walioolewa na kaka zetu wa Kisonu. Pia tupo na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali. Najua shauku kubwa iliyo ndani ya mioyo ya wengi ni mnajiuliza, anataka kuzungumza nini? Anataka kuzungumza nini na sisi huyu Mwali Kinenyu? Nikawaambia ndio, nina jambo nataka kuzungumza nanyi, na ndio maana nilitaka wote muwe hapa. Lakini kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kunipa afya njema na kunipa ujasiri mkubwa na moyo wa kivumilivu uliojawa na subira. Lakini niwashukuru pia kwa kuhudhuria hapa. Jamani, Wasonu tuna mila nyingi sana, lakini nyingi zimekufa kutokana na maendeleo na utandawazi. Lakini mila ya Mwali Kinenyu ni miongoni mwa mila chache ambazo zina nguvu sana katika kabila letu. Najua kwa wanawake wote wa Kisonu mlio humu mnajua Mwali Kinenyu ni nini, lakini kwa faida ya vyombo vya habari na baadhi ya wifi zetu wasioelewa Mwali Kinenyu, acha niwaeleze. Mwali Kinenyu ni mwali ambaye anakuwa amefuzu vizuri mafunzo ya unyago, mafunzo ambayo 100% yanakuwa yamejikita kwenye kustarehesha mume. Kwa lugha rahisi, kwenye unyago, mwali atakayeonekana ni fundi zaidi kwenye tendo la ndoa hupewa tunzo ya siri, na huyo huitwa Mwali Kinenyu. Zoezi hili la utoaji wa tunzo hufanywa na mtu maalum ambaye hushiriki tendo la ndoa na kila mwali ili kuweza kujua ni yupi amefuzu au ni hodari kuliko wenzie, na huyo ndiye anakuwa Mwali Kinenyu. Ni mtu huyu maalum tu ndiye anakuwa anamjua Mwali Kinenyu ni yupi kati ya wanawali wote walioshiriki unyago. Hakuna mwingine yoyote atakayejua, labda huyu Mwali Kinenyu mwenyewe aamue kutangaza, kitu ambacho tangu kukua kwangu sijawahi kuona Mwali Kinenyu akajitangaza. Wote hufanya siri, lakini inaaminika mwanaume wa Kisonu au mwanaume yoyote akitembea na Mwali Kinenyu hupata baraka kwenye mambo yake, nyota yake hung'aa na huwa na nguvu. Mimi ni Mwali Kinenyu, ninafahamu hapa wapo Wali Kinenyu wengi tu, lakini ni siri zao. Niwapongeze na niwaombe muendelee kufanya siri hivyo hivyo kwa manufaa ya jamii zetu. Mimi nilifanikiwa kuitunza siri hii ya Mwali Kinenyu kwa miaka yote mpaka siku ambayo mke wa bosi wangu alikuja ofisini kwa mumewe, na kwa bahati mbaya mimi niliingia ndani ya ofisi ya bosi wangu bila kubisha hodi. Kwa kitendo kile akanishuku natembea na mumewe, na aliponihoji sikumjibu. Niliona busara ni kutoka bila kujibu chochote. Yeye akatafsiri busara yangu kama dharau, akanivuta kiunoni kunirudisha ndani, na hapo ndipo mambo yaliharibika. Baada ya shanga yangu ya kiunoni kukatika na kuanguka chini, na shanga zile ndio zilikuwa nimezitumia kufungia kijiti changu cha kinenyu. Kwa kuwa bosi wangu ni mwanaume wa Kisonu na mkewe ni Msonu, kwa kuona kijiti kile cha kinyenyu walifanikiwa kujua kama mimi ni Mwali Kinenyu. Mke wa bosi wangu kwa sababu ya wivu, ili kujihami mumewe asibabaike na mimi wala asinirubuni ili kunipata, akaamua kulianika jambo langu kwenye group la Wasonu, na kuanzia hapo ndio kila mwanaume wa Kisonu akawa ananitaka, na wengi wametumia gharama nyingi sana kunishawishi nitembee nao. Nadhani wengi mtakuwa mnalijua hili sababu mpo kwenye group la Wasonu. Kiukweli usumbufu ulikuwa mkubwa sana. Nikaamua kuanika cheti kinachoonesha kuwa mimi ni mwathirika ili tu kupunguza usumbufu.
Lakini niwaapie kwa Mwenyezi Mungu, ningeweza kutembea na matajiri wote wa Kisonu, sababu hakuna tajiri wa Kisonu ambaye hajatumia pesa yake kunitaka. Sikufanya hivyo sababu ni moja tu. Nampenda sana mume wangu, sana. Nampenda mno mume wangu. Hii ndiyo sababu kuu. Lakini pia niliheshimu wanawake wenzangu ambao ni wake wa ndoa wa hawa wanaume wa Kisonu waliokuwa wakinitaka kwa gharama yoyote ile. Mpaka sasa hakuna mwanaume yoyote wa Kisonu niliyelala naye, hata mmoja. Kwa hiyo wanawake wenzangu wenye waume zenu, kuweni huru. Mke wa bosi wangu analijua hili, lakini pia mke wa Brother T analijua hili. Mumewe alininunulia Toyota RAV4 kunihonga na aliniahidi kunifanyia makubwa sana, lakini sikulala naye, na mkewe analijua hili. Kiukweli usumbufu ulikuwa mkubwa sana, mkubwa mno, usumbufu ambao niwahakikishie, kama ningekuwa ni mwanamke nisiyejitambua, leo tusingekuwa hapa, ningekuwa nimemaliza waume zenu. Niwaeleze jambo moja ambalo hakuna yoyote anayelijua humu ndani isipokuwa dada yangu tu, na hapa ndiyo nalieleza kwa mara ya kwanza. Baada ya usumbufu wa wanaume wa Kisonu kuzidi na baada ya mume wangu kupata taarifa kuhusu swala la Mwali Kinenyu, ndoa yangu ikaanza kuingia kwenye migogoro. Nilihangaika sana kutafuta kitu kitakachotoa usumbufu wa hawa wanaume wa Kisonu kwangu. Nilipata tabu kupata kitu kitakachofanya hivyo, lakini mwisho nikaamua kwenda kutengeneza cheti kitakachoonyesha nimeathirika, ili wajue mimi ni muathirika, waogope na waache kunisumbua. Nilifanikiwa kufanya hivyo, na ndiyo cheti kile mlichokiona. Hii ilisaidia kidogo, lakini wanaume ni viumbe wa ajabu sana. Pamoja na mimi kuanika kuwa ni muathirika wa virusi vya ukimwi, bado usumbufu uliendelea. Watu wote mule ukumbini wakaguna. Nikawaambia ndiyo, usumbufu umeendelea mpaka leo hii. Dada yangu alinishangaa sana mimi kutengeneza cheti cha kuathirika ili hali sijaathirika. Alinishangaa sana kufanya jambo kama hili, lakini nilimwambia sina jinsi, na lazimika kufanya hivi. Kwa bahati mbaya sana, taarifa mbaya huwa zinasambaa kwa haraka. Mume wangu alipata taarifa kuwa nimeathirika, tena kwa kutumiwa kabisa kile cheti. Alishtuka. Yeye alienda kupima, akajikuta hana maambukizi. Akaamini ni Mungu tu amemuepusha. Kwa hiyo akaamua kunifukuza nyumbani kwake ili nisije nikamuambukiza. Hapo ilikuwa tayari kila mtu analala chumbani kwake. Baada ya kusikia tu kuwa mimi ni Mwali Kinenyu na kila mwanaume wa Kisonu ananitaka, na wapo matajiri ambao wamenihonga magari na pesa nyingi, mume wangu aliamua kunihama, akawa analala chumba chake na mimi chumba changu. Kiukweli nimepitia magumu sana, kisa tu siri yangu ya Mwali Kinenyu kufichuka. Sasa nimewaita hapa ili niwaeleze haya niliyowaeleza, lakini niliwaita ili mkawe watetezi wangu kwa mume wangu ambaye hataki hata kuniona, ambaye anaamini mimi kweli ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, lakini pia ambaye anaamini mimi nimetembea na wanaume wote wa Kisonu matajiri waliotumia utajiri wao kunishawishi nitembee nao. Ndugu zangu, kama mimi nilivyoziheshimu ndoa zenu na kuamua kutotembea na waume zenu, licha ya kwamba walinipa pesa nyingi kunishawishi, niwaombe sana na nyinyi mkawe watetezi kwa mume wangu, ili aamini kuwa mimi mkewe nampenda sana. Ndiyo maana sikuwa tayari kulala na mwanaume yoyote wa Kisonu, lakini nilikuwa tayari kujitangaza kuwa nina virusi vya ukimwi, kitu ambacho si kweli. Nilifanya hivyo ili tu niinusuru na kuilinda ndoa yangu. Niwaambieni ukweli, nina siku ya 5 naishi hapa hotelini. Pesa za kuishi hapa hotelini pamoja na pesa za kuandaa huu mkutano ni pesa nilizopewa na wanaume zenu, ikiwa ni kunishawishi nilale nao. Baada ya kusema vile, nikanyamaza kidogo kumeza mate. Niliponyamaza, ukumbi mzima ukapiga makofi kushangilia na kunipongeza. Nikawaambia asanteni kwa makofi haya ya pongezi, lakini nataka niwaambie, mwanamke kuwa na ujuzi wa kumstarehesha mwanaume kwenye tendo, hii si mtaji wa kuanza kujiuza, wala si fimbo ya kuumiza hisia za wanawake wenzio kwa kuchukua waume zao. Hii inatakiwa iwe fahari kwako kwa kusimama kama mwanamke imara na kuweza kuutunuku huo ujuzi wako kwa mwanaume mmoja ambaye atakuwa ndio mwanaume wa maisha yako. Jamani, ghali si ya kila mtu, ghali ni ya wachache na bure ndiyo ya kila mtu. Mwali Kinenyu ni dhana tu, uhalisia ni ujuzi binafsi, ubunifu na utundu, ambayo haya kwa kila mwanamke yapo. Swala ni kujitambua na kulinda heshima yako kama mwanamke. Mungu ameweka kitu kwako, ndio maana akakuumba mwanamke. Niseme kitu kimoja, nimewasamehe wote walionikosea, iwe ni kunitukana, kunisema vibaya, kunidhania vibaya, kunidharau na mengine yote, mimi nimewasamehe. Kama kuna sehemu nimewaudhi, naomba mnisamehe pia. Mwisho kabisa, kama wanawake, nilitaka muwajue wanaume mnaoishi nao, sio ili muachane nao, hapana, ili mjue mpo na wanaume aina gani, ili mjue ni namna gani mtafanya kuboresha ndoa zenu. Jamani, ukweli ni kwamba hakuna mwanaume mjanja mbele ya mwanamke anayejitambua na kuijua thamani yake kama mwanamke. Jana usiku niliwatumia message wanaume wote wanaonitaka, wanaume wote wa Kisonu wanaonitaka, nikawaambia tukutane hapa hotelini saa 11 kamili kwa ajili ya kuionja ladha yangu kama Mwali Kinenyu. Na nilisisitiza ukichelewa au kufika nje ya muda huo kwa dakika hata moja, utakuwa umekosa kuionja ladha yangu Mwali Kinenyu. Sasa kutoka sasa ili ifike saa 11 zimebaki dakika 5. Wanaume zenu wanajua kuwa mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Sasa ikifika saa 11 mtaenda kujua wanaume zenu wana mioyo ya aina gani. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana na wapenda sana sana, asanteni. Watu wote waliokuwa ndani ya ule ukumbi wakasimama, wakanipigia makofi na kunishangilia sana, huku wengine wakija mbele kunikumbatia, kunishukuru na kunipongeza. Baada ya dakika 5 kukamilika, wanawake wenye waume zao wakatoka na kwenda upande wa pili wa hoteli kwenda kuangalia kama waume zao walifanyia kazi message yangu au ilikuwa vipi. Kila mwanaume niliyemtumia message alikuja na aliumbuka kwa kukuta anayemsubiri pale si mimi Mwali Kinenyu, bali ni mke wake. Taarifa za mkutano ule wa wanawake wa Kisonu zikatrend sana. Mume wangu akaanza kupokea sifa na pongezi nyingi kwa kuwa na mke mwaminifu, jasiri na mwenye kujitambua. Usiku wa siku ile nikiwa chumbani, nikasikia mlango unagongwa. Kwenda kuufungua, nikashtuka kumkuta mume wangu akiwa amepiga magoti pale mlangoni, mkononi akiwa ameshika maua yenye bango linalosomeka I'm sorry my wife. Nikamwonyesha kwa ishara kumwashiria asimame. Akasimama, kisha nikamkumbatia, naye akanikumbatia huku akilia, akasema, nisamehe sana, nisamehe mke wangu, nilivyokudhania sivyo ulivyo. Nikamwambia hivi nilivyo ndiyo maana halisi ya Mwali Kinenyu. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Mwali Kinenyu. Nikushukuru sana wewe ambaye ulifuatilia simulizi hii kutoka mwanzo tulivyoanza mpaka hapa ambapo tumefika tamati ya simulizi hii. Nikushukuru sana sana sana. Kikubwa ni kusihi tu uendelee kuwa karibu na platform zetu za mitandao ya kijamii @mwambafix ili uweze kufuatilia simulizi nyingi nyingi nzuri mno. Asante sana, pamoja sana.